Wizzy Comedian, mambo vipi?
Safi safi, kama kawa.
Kama kawa fresh kabisa eh?
Mi niko poa, sijui wewe.
Uhakika sana ndugu yangu. Ni muda mfupi kidogo nimekuona kwamba umetinga Dodoma. Ni muda mrefu ama ndo mimi nimechelewa kustuka kwa upo Dodoma?
Sure, sina muda mrefu hapa Dodoma na kama wiki moja hivi.
Eh. Eh.
Yeah.
Okay. Sawa, na lakini ulikuja kwa issue zako tu ama project?
Mi Dodoma nyumbani, cha kwanza Dodoma nyumbani.
Mm. Wapi, pande zipi hizo?
Mi nimeishi sana hapa Dodoma, hususan nimekaa Sokoine pale.
Mm.
Nimeishi Sokoine, ingawa sasa hivi tumehama tupo Kibaoni kwa mbele kidogo, kuna sehemu inaitwa Kimiti.
Okay.
Ndo nipo maeneo ya hapo sasa hivi, ndo Bimaza yuko pale.
Mm.
Mhm.
Haina noma bwana, karibu sana kwenye Kapu Kubwa eh.
Shukran sana, nafurahi pia kuwepo hapa.
Sawa, sahihi bwana. Sasa sisi tulitamani pia kufahamu na wasikilizaji tunatamani kujua safari pia ya uchekeshaji wako ilianzia wapi mpaka leo hivi tunamfahamu Wizzy MP. Ukianza pia labda na majina yako kamili, yani tunatamani tukujue.
Wizi. Kwanza nilianza kuchekesha hivi kwa kawaida hivi kupitia mashuleni, ile kawaida kawaida, unachekesha, unaongea na watu, unafurahisha, watu wanafurahi.
Yeah.
Baada ya hapo niko shule ya msingi sasa, nikaingia sekondari.
Mm.
Sekondari nikaanzaga kufungua zile akaunti zile za TikTok, ijapokuwa nilikuwa nafanya kazi zangu hizi ambazo unajua unakuwa unafanya kazi unaonekana kama upo serious, lakini ndio unaachia hivyo hivyo video zako, ingawa unachanganya faili, yani posts zinachanganyika. Lakini nilipomaliza form 4 rasmi ndo nikaanza sasa kuwa serious sana comedy.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilivyofikia pale form 4 kuna nikafunguaga account, sababu unajua nini platform zipo kwa ajili ya wasanii pia kwa content creator.
Yeah.
Kwa hiyo nikafunguaga TikTok, nikafungua na Instagram kwa sababu nilikuwa na jina langu tayari, watu waishanitunuku tayari sasa Wizzy Comedian.
Mm. Eh.
Ingawa nilikuwa naitwa kwanza Wizzy.
Eh.
Ila comedian limeongezeka kwa sababu ya kile ninachokifanya sasa.
Okay.
Kwa hiyo nilianza kuitwa Wizzy, nikasema je nitumie hili jina, ndo mpaka sasa hivi sasa bado naendelea nalo na natembea nalo, ingawa kuna majina mengine mengi kupitia content watu wananiita.
Eh. Ah, nimeona bwana. Mimi pia nalifahamu moja. Eh? Mimi bwana uga nalifahamu jina moja inaitwa Doto Matairi. Wala wanakutenganisha kati ya Doto Magari na Doto Matairi.
Hilo afe. Watu bwana.
Na pia nimependa collaboration yako na kijana mwenzako bwana yule ambaye yeye pia anajiita Tazari ya sasa anaondoka kwa staili za TID hivi.
Tazari. Yule kwa kweli yule ni kijana mwenzangu na pia ni rafiki yangu na tumeshaishi naye huko Dar es Salaam.
Mm. Okay. Mm.
Tumeshakutana naye. Nilitambulishwaga na naye ni mchekeshaji, naweza kusema content creator, jamaa mmoja anaitwa Mchaga wa Lombo.
Yeah.
Huyo ndo akanitambulishaga Tazari.
Mm.
Tazari yeye alikuwa ni mtu wa kudansi.
Ndio.
Sasa unajua bwana, unapoona kitu fulani labda kinasumbua, labda kiendi, unajaribu kuswitch sehemu nyingine, then mambo yanapoenda upande mwingine, ukifika mahali fulani sasa unarudi kwenye ambacho kitu ulikuwa unakitaka sasa wewe mwenyewe.
Mm. Yeah. Mm.
Yeye alikuwa ni mtu wa kudansi, lakini baadaye tukamshawishi akafanya comedy content, ndo mpaka sasa hivi sasa tunaendelea, yeye anapiga upande wake na mimi na upande wangu, tukakutana tukatengeneza kitu, ingawa ni mtu ambaye nafahamia naye muda mrefu sana.
Mm. Wewe unahisi kwamba kitu unachokifanya na hapo ulipo pia ni sehemu ya malengo yako na matamanio yako, au kuna kitu maybe kilitokea that's why ukasema wacha nipige pia mguu mwingine?
Of course comedy ni malengo yangu, ijapokuwa na malengo mengi, lakini katika sanaa comedy ni malengo yangu pia, na pia ni naweza nikasema pia mimi ni actor.
Mm.
Ukiachana na comedy naweza nika-act pia tu serious kawaida.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ni mtandao gani wa kijamii ambao ulikuwa wa kwanza zaidi kukupatia platform ukafahamika sasa zaidi? Eh?
Hapo TikTok nilianza na TikTok na Instagram.
Mm.
Bwana, watu wanasemaga Instagram ni kugumu.
Mm.
Instagram baada ya kupatapata hivi labda jina, content kutembea tembea, ndo Instagram sasa kuanza kuwa serious.
Yeah.
Ijapokuwa nilikuwa tayari nishafungua mtandao wa Instagram, watu wanaweza kawa wanajua tu huyu jamaa ni yupo tu TikTok, lakini Instagram kwa sababu ilikuwa itembei.
Mm.
Sasa hivi kidogo Mwenyezi Mungu anasaidia.
Anasaidia. Okay. Sawa, hiyo imekaa vizuri zaidi. Lakini pia watu wengi wanafungua mitandao hii ya kijamii, kuna content pia wanatumia za kuiga pia. Wewe unapataje ubunifu wako binafsi? Yani wewe unatumia ukikaa hivi vitu vinakuja au unakaa chini unaandika yani? Mm.
Zipo mbinu tofauti tofauti za kupata idea. Sasa inategemea na namna unavyoiwasilisha.
Kwa hiyo mtu anaweza labda akafikiria, akakaa akatulia, yani kichwa chake kinachofikiria ndio hicho hicho anachokitoa kwenye jamii, anapokitengeneza ndio hivyo hivyo. Maana utofauti bwana unakuja pale ambapo wewe unachokiwaza kitu kipya ambacho unahisi kabisa hiki bado hamna mtu ameshawahi kufanya. Bidi ni uwaze, kama ukiwa content creator bidi uwaze mara mbili ya wenzako wanavyowaza. Kwa sababu ijapokuwa kila mtu anawaza jinsi anavyofikiria yeye. Ndio maana content inakuwa tofauti. Kwa hiyo inabidi uwaze. Kwa kupata content bwana, mimi napataga kwa njia tofauti. Nategemeana na labda nimeona content fulani hivi, nikasema hii nikitengenezea ubunifu inakuwa nzuri. Mfano wenyewe upo The Storybook.
Yeah. Ile ya hata hivyo pia niliona kwamba tulianza kule, baada ya hapo sasa creativity zikawa zinapanda zinapanda, ukaja pia kujipata kwenye engo yako moja hiyo ambayo unaipiga sasa hivi. Unaweza pia ukatudokolea siri kidogo kwa kijana wa sasa hivi, anaweza akasimama na akaendesha maisha yake kwa kutegemea mitandao ya kijamii kama hivi ubunifu nini, maisha pia yakaenda bila asiwaze labda nilikuwa nataka niwe dokta, ngoja nirudi anaweza aka sustain hivyo life.
Yeah, inawezekana hivyo. Na pia ili uweze labda kuna nili tuseme, tunaweza kusema labda kuhimili, labda kuna nili, yani kubalance, inabidi uwe mbunifu kila siku, kwa sababu watu wanafanya hivyo kwa sababu wanawagaia watu vitu vipya, vitu vizuri, wanafurahi. Kwa nini usiendelee ukiwa unatoa vitu vizuri kwa jamii? Lazima watu watakuita matangazo nini, utakuwa unapata engagement tofauti tofauti kutoka kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo inawezekana.
We hapo ulipo ulishawahi kukataa deal ukasema hela ndogo?
Hapana, kwa sababu mimi mwenyewe bado nipo kwenye utafutaji. Kwa hiyo inategemea na mtu amekujaje na vile namna anavyokuwa ameweka labda hiyo nanili budget yake.
Amount, yeah.
Kwa hiyo.